Video zimeonekana mtandaoni zikionyesha wanamgambo wa kundi la kigaidi la Hayat Tahrir al-Sham au HTS wakielekea katika mji wa Hama nchini Syria baada ya mji huo kutelekezwa na vikosi vya serikali. Jeshi la Syria lilitangaza kujiondoa kutoka Hama siku ya Alhamis huku kukiwa na mashambulizi ya kushtukiza ya wanajihadi. Jeshi la Syria lilisema kwamba baada ya siku kadhaa za vita vikali, uamuzi ulifanywa wa kurudi nyuma ili kuhifadhi maisha ya raia na kutowahusisha katika mapigano. Kulingana na jeshi hilo, wanamgambo hao walipata hasara kubwa mapema katika mji huo. Katika video hiyo ambayo ilipakiwa mtandaoni siku ya Ijumaa, lori nyingi za kubeba mizigo na pikipiki zikiwa na wanachama wa HTS ambao awali walijulikana kama Jabhat al-Nusra zinaweza kuonekana zikiendeshwa kwenye mitaa ya Hama. Milio ya risasi inasikika kwa nyuma huku magaidi hao wakionekana kusherehekea kutekwa kwa mji huo kwa kufyatua risasi hewani. Video hiyo pia inaonyesha angalau gari moja la kivita likiwa limetelekezwa na vikosi vya serikali na lori la kijeshi lililoharibiwa. Baadhi ya wenyeji walirekodiwa wakishangilia na kuwapungia mkono wanamgambo hao walipokuwa wakipita. Mji wa Hama ambao una wakazi chini ya milioni 1 uko kimkakati katikati mwa Syria kwenye barabara kuu ya Aleppo na Damascus, takribani kilomita 200 kaskazini mwa mji mkuu wa Damascus na baadhi ya kilomita 50 kutoka mji mwingine muhimu wa Homs. Magaidi hao walianza mashambulizi yao kutoka mkoa wa kaskazini wa Idlib wiki iliyopita na kuwashtua wanajeshi wa Syria na kuudhibiti haraka mji wa pili kwa ukubwa nchini humo wa Aleppo, huku wakisonga mbele katika maeneo mengine. Jeshi la Urusi ambalo limekuwa likisaidia Damascus tangu mwaka 2015 hapo awali liliripoti kufanya mashambulizi kwenye nyadhifa za kundi la HTS, mashambulizi ambayo yalidaiwa kuwa yameua mamia ya wanamgambo. Moscow inachambua hali hiyo ili kubaini kiwango cha usaidizi ambacho Syria inahitaji kukabiliana na mashambulizi ya jihadi, kulingana na msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema siku ya Alhamis. Umoja wa Mataifa ulisema siku ya Ijumaa kuwa takribani watu 280,000 wamekimbia makazi yao tangu kuanzishwa kwa mashambulizi hayo ya kigaidi. Samar Abdel Jabbar ambaye anaongoza uratibu wa dharura katika shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP alionya kwamba idadi ya wakimbizi inaweza hatimaye kufikia milioni 1.5. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.